Chakula vitu shamtukana mpishi zito na wadondosha memsi chupa kipindi mimi tatizo tamtatua sikimbiwi wanoko kinyingi jino kwa jino ndio amevunjwa ulimi mnalaki wizi tano mixa watu wa mani mzungu katuzungu kanaita watu manyani mosi komando na watu wangu gambani undugu watu chukuzana ni wasi wa kambi kama nikichanika jogona Makambako inamulika Ladaderi South kabisa watoto wa jamii fulani kutoka Tima Boy Don Don Vasco Rhymes Flow Kira Diesel Station Cash PPT the truth Fina Pa Vela Mwesa Dimondi na Weasel Elite is the day Universe
Kama kama mzazi.
Kama kawa kama hivi yani.
Mimi nakujua ila kuna watu wengine hawakufahamu mzee, jitambulishe, wewe ni nani?
Mimi naitwa Togama Stefan Chanika, Togama Chanika, Tigwan Mdeli South kabisa, Jogoo na Makambako ndo imewika.
Ndio lishawika hilo kwenye Cypher nimekuona umefunga pale kwamba anayefunga siku zote basi ndo mnyama. Na hii Cypher 2 ni aje?
Anayefunga anaweza asiwe mnyama kiivo, ila kwa sababu ya movement za hapa na pale, na lengo lilikuwa ni kuonesha wale ambao hawakuwepo zaidi. Kwa hiyo ni bora ukae nyuma ili wale ambao wana vipaji na umeviamini wakae mbele, wewe umalize. Ndio lengo kuu.
Mimi naamini kwenye uandishi kidogo mko tofauti kwenye Cypher 2 umefanya. Niambie ugumu gani umepata studio
Ugumu niliopata kwanza ilikuwa ni kwenye kuingiza verse.
kuingiza verse zako?
Yeah, hiyo.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu nilikuwa nimesukasuka sana vitu ndani na nilikuwa nataka message yote ifike kwa uhakika. Kwa kila neno ilikuwa natakiwa nilitamke vizuri. Kwa mwisho wa siku ikawa ni inatakiwa ni focus sana kumsikiza producer. Kuna mtu akikohoa tu pembeni au producer akibinya tu button natulia. Kwa hiyo yani hiyo ndio ilinipa sana ugumu.
Tigwan bwana, nimekuona sehemu nyingi sana tofauti na hapa na watu wengine najua wanakujua wewe sio mgeni kwao.
Yeah.
Kuhusu kazi zako twenzetu brother, unaweza kutupa machache?
Kuhusu kazi mpya wategemezi zinakuja na haya masaifa ni makazi mapya, ila za nyuma na za pembeni ukiingia mtandaoni Google tu, sio lazima eti YouTube au ingia Google, andika Tigwan unapata mimi information zangu zote.
Yeah.
Ipo
Tigwan ni Msauzi.
South kabisa.
Umeua sana. Sisi turudi kwenye swala la Pagani au MC gani unamkubali hapa Bongo wewe?
Yeah.
Nani ambaye unaweza kumpa nafasi kufanya naye ngoma?
Cha kwanza mimi nawakubali hawa wanangu wote ambao wapo kwenye cypher kuanzia ya kwanza mpaka hii ya sasa hivi. Hicho ndio kitu ambacho nakiheshimu sana. Ila tukija kwa mtu mwingine wanasema inabidi u appreciate, na nataka nielezee kidogo sijui, lakini wanasema huwezi ukajiinspire wewe mwenyewe. Toka mimi naanza game ya rap mpaka hapa nilipofika, watu walio ni inspire zaidi kuna Fid Q, Tamaduni Music pamoja na wale SSK.
Sisi sio kundi, si ndio hivyo?
Yeah, sasa katika hao wote mtu ambaye nitaambiwa chap chap nimchague nifanye naye track ni yule ambaye nitakutana naye hapo hapo nitapokuwa nataka nifanye track.
Nataka unitajie mmoja kati yao, kati ya SSK, kati ya wale wakina Songa, umetaja kundi lao lile, afu na hao ndugu zetu wakina Farid Kubanda, nani ambaye unaweza kumtaja haraka haraka?
Yeah. Sasa kwa sababu kuna nimekutajia watu watatu, SSK, Tamaduni na Fid Q.
Ndio.
Kwa Fid Q ni kundi mtu mmoja.
Ndio.
Kwa tutaanza na Fid Q. Yaani tukifanya ngoma na huyo jamaa ni maunyama.
Ni Maunyama.
Mimi huyo namuitaga Faza huyo, yani itakuwa ni maunyama.
Ushaipata connection kidogo kaongea naye?
Yeah, na tulisha attempt kufanya kazi, mwisho wa siku Ikabakia yeye na producer, ila mimi tushamaliza, ila na hiyo ngoma naisubiri mpaka sasa hivi hapa.
Kwa tegemea muda wote sumu zinatemwa.
Mambo yanaiva.
Pumbavu nyinyi, si ndio hivyo?
Yani tuko simple ndo mtupake masizi.
Noma sana mzee.
Safi. Bounce kama boss lost, tusha vya mbali. Amanga chini first class, lisha wacha mbali. Na natisha zaidi ya Simba pori na mwogopa na wanangu bila kuchoka naweza sema big Asante.
One day tafumba macho niko GOLIGOTHA kijidai kaka, maana mani ndo imeseto lipo haipotei mshiko hauongelewi kama unywaji baba, ndio nasema kabisa, maana kidisi na kaza mona kama kutoka kwa lipi nagopa kumiss for anymore sharp kutoka street nikipawa kuna kikomoni hawa kuleta rich tukiwachapa kwa mdomo no money but I got love from my street nikiwa nyumbani japo sometime kuna masnitch kina Yuda tumatupa way back since wamepata mashavu wana act what to do. Nilikwambia kwa kubisha luliza vipi nafanya nao kama si maana kwambia neza danganya wakafarijika baada kwambia neza pambana kwa
OM Pro Killer.
Yeah.
Ni aje mzazi?
Kama kawa bro.
Kama kawa, jitambulishe mwenyewe.
Sana sana. Kwa majina naitwa Owen Flow Killer from Makambako.
From wapi? Kazi kwa uhakika, si ndio hivyo?
Bango ni kubwa.
Nimekuona toka Cypher 1 mzee, sasa hivi Cypher 2 mfanya kitu gani?
Ya, kwenye Cypher 2 tumefanya kitu kizuri na mimi kama mimi nipende kuongelea upande wangu, nimefanya kitu kizuri pia.
Naamini umeua, si ndio hivyo?
Ya, kama ka
Somo la kwanza kukuona kwenye michano kama hii, nimekuona kwenye bedroom kama sikosei challenge umefanya, si ndio hivyo?
ya nilifanya challenge ile ndio.
Ya, umefanya challenge lakini naamini kwamba wewe hapo pia una ndoto zako, wewe una imani yako, yaani una imani nini katika game lako unafanya?
Mi katika game pia na imani kufika mbali kwa sababu pia ukiangalia na respect ya game. Yeah, so nategemea kufika mbali pia.
Unategemea kufika mbali.
Yeah.
Turudi kwenye Cypher 2, Cypher 2 kitu gani kilikuwa gumu kwako studio?
ICA studio kwa upande wangu nahisi kwenye upande wa kurekodi ambapo kuna baadhi ya mistari niliandikia pale pale kwa kuikariri ikawa ngumu, afu muda wa kufanyia vocal nini simu ikawa imezima chaji, kwa ikawa inaniletea ugumu kidogo.
Pole sana mzee. Kwenye upande wa location video imekuwaje?
Upande wa location hakijasumbua kitu kwa sababu mambo yote yamekaa sawa.
Kila kitu ni safi.
Yeah.
Lakini turudi kwenye hali ya kawaida. Wewe bwana unaonekana kama ndo msanii mdogo sana ambaye umefanya Cypher hii. Kwa nini umekuamini umekuwa kwenye game? Kwa nini? Upo kwenye na watu wazima kama wakina Tigwan.
Naweza nikasema kwa sababu wameaminia kitu ninachofanya kwamba dogo anafanya kitu ambacho kiko poa, na ukiangalia kati ya wote pale mimi ndo niko under 18, kwamba niko chini ya miaka 18, so wameamini kwamba huyu dogo mpaka tunamchukua ana kitu fulani ambacho anacho, so wakaamini katika hilo, ndo maana nika
Owen, turudi, una miaka mingapi?
mimi na miaka 16.
16. Unasoma.
Yeah, japo nimehitimu kidato cha 4 naendelea na kidato cha 5 pia.
Kwa nini umechagua kufanya muziki wa rap? Kwa nini usifanye Bongo Flava?
Kwa sababu pia nimeangalia muziki wa rap ndo ninaoweza, so siku zote focus kwenye kitu ambacho unaona wewe unakiweza.
Okay, turudi kwenye Bongo. Aisee, msanii gani ambaye unamkubali hata leo unaweza kufanya naye collab?
Kibongo ni Young Killer bila kupinga.
Kwa nini Young Killer?
Kwa sababu Young Killer amekuwa akini inspire sana kutokana na ukiangalia alianza game kipindi hicho ni mdogo, akahitimu shule mpaka sasa hivi amefikia anafanya vitu vikubwa. So na mimi pia naishi kuwa hivyo, ndio maana ukiangalia nimehitimu pia form 4 na ninafanya muziki.
Unafanya muziki.
Yeah.
Turudi kwenye kazi zako zingine, na imani kazi nyingi sana unafanya. Alafu pia kama sijakosea upo na Mkwizu, si ndio hivyo?
Yeah, niko na Mkwizu Malengo University pale.
Umesainiwa Malengo Universal.
Yeah.
Wewe ni msanii mmoja ambaye uko pale afu unafanya rap, si ndio hivyo?
Yeah.
Kazi zako ngapi umezifanya?
Kazi ambazo ziko tayari, kwanza kazi nimefanya nyingi, ila ambazo zimeachiwa mashabiki wanaweza kapata ni kazi tatu,
Kazi gani na kazi gani?
ambazo kuna kazi inaitwa Pambana, niko na Pawizo. Kuna kazi ya pili ambayo inaitwa Hawajui.
Ndio.
Kuna kazi ya tatu inaitwa Baba Bora, niko na Felix Jezoro, Conscious MC.
Conscious MC naye akasema hicho kitu akadokeza.
Yeah.
Okay. Umesema unataka Young Killer pia, lakini tunakumbuka wewe jina lako pia ni Owen. Kwa nini wewe umejiweka Killer mbele pale?
Owen Killer, Owen Flow Killer ni kwamba ni jina ambalo nilipewa kwamba baada ya kuona michano nini inavyotembea, kusema dogo kwenye flow unaweza sana, flow unaua. So nikawa naulizwa nani ambaye anakuinspire Killer, Killer, so jiite Flow Killer nini, wakani bless na hilo jina.
Unafanya game pia tunaona unafanya rap nzuri.
Yeah.
Tutegemee kitu gani baada ya miaka miwili mbele, unajiona wapi wewe?
Kwa miaka miwili mbele najiona mbali sana kutokana na vitu ambavyo nafanya na support kubwa ambayo iko nyuma yangu.
Kuna msanii ambaye ushawahi kumcheki ufanye naye collab?
Kwa sasa kwa sababu nilikuwa shule ni hapana, ila kutokana na mambo saizi yakikaa sawa, basi tunaweza tukamcheki na tukafanya.
Wa kwanza nani ambaye unaweza kumpa chance wa kufanya naye kazi?
Msanii wa bongo.
Ndio.
Msanii wa bongo bila shaka ni Ankila kama nilivyosema awali.
Naona 2020 kazi kwa hakika kama kawa.
Yeah.
Kwa hiyo machache ni hayo. Tunakupataje sasa kwenye ngoma zako, kwenye mitandao ya kijamii?
Unaweza ukanipata Instagram Owen Flow Killer bila kuacha nafasi, Owen Flow Killer. Katika Owen kuna Y pale, O W E N Y.
Okay.
Owen Flow Killer. Pia Instagram Owen Flow Killer, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.
Oh, thanks sana brother.
Asante.
Pamoja. Shukrani. Oya mzazi ni aje?
Kama kawa inakuwaje mzee?
Mimi nakuita Baisa kwa sababu nakuona kama Baisa copy kila kitu. Sasa sijui jina lako nani?
Yeah, it's me, Tima Boy Maka Maka in town. Yeah, watu wengi wanapenda kuniita Tima Boy hivi.
Timaya boy, lakini si mbona tunakufananisha na Mr Blue kinyama kwa nini?
Aisee, hizo ni baraka tu za Mungu pia.
Kama bana naye tu wewe hujapenda wala nini?
Sikupenda sana kwa sababu
Tunahisi pia una copy mzazi.
hapana, sijakopi, labda tu inawezekana mzee tungemuuliza vizuri tungejua zaidi.
Kama inawezekana wewe ni brother wako sio?
Yeah, watu wengi wanapenda kusema hivyo.
Okay bro, turudi kwenye Makambako Cypher. Wani kuona uliua kama kawa tu, tutegemee kitu gani?
I say hii Makambako Cypher namba 2, I say mtegemea kitu cha hatari sana kwa sababu humo ndani kuna mnyama anamwagika afu anakwambia bila kuchoka pia.
2020 bila kuchoka.
Yeah.
Ugumu gani mpata wewe studio?
I say ugumu sijapata kwa mimi kwa sababu nishajipanga kwa maandalizi, kila kitu kimeenda fine.
Kwenye location video?
Location video haijaenda vibaya sana, naweza kusema imeenda vizuri pia kwa sababu kila kitu tulipanga vizuri pia.
Okay, thanks bro. Ngoma zako tunazipateje?
I say ngoma zangu ukiingia YouTube unaandika Tima Boy Maka Maka unanipata tu fresh bila kuchoka.
Kuna ngoma ngapi ambazo umfanya wewe nje na hapo?
Ngoma ninazo mbili.
Ndio.
Yes, nyingine inaitwa Majogoo.
Yeah.
Hapo ngoma ya pili inaitwa Mamangu.
Blaza mfano Mr Blue na Imani unamkubali, si ndio hivyo?
Yes, namkubali moja kwa moja bila kuchoka.
Aya, okay. Rapa gani ambayo unatamani kufanya naye ngoma Bongo?
Ni huyo huyo pia kwa sababu ndo always huwa nafikiria kila siku.
Kwamba unahisi ukikaa naye utamfunika?
Nitafunika vibaya, jipanga.
Sio kwamba wewe ni kopi lake.
Hapa wanasema safi kama safi.
Okay mzee, kwa Instagram pia unapatikana, si ndio hivyo?
Yeah, Instagram napatikana Martin Kubanda, unanipata.
YouTube. Kwa nini Kubanda mzee? Hapo kidogo unanichanganya. Maana Fid Q ni Farid Kubanda, wewe ni Kubanda.
Kubanda. Yes, mzee wangu ni Kubanda pia.
Why Kubanda?
That's why natumia hili jina la mzee Kubanda.
Uko wewe ni from Mwanza Mwanza.
Yeah.
Kwa Fid Q labda kwa nini kwa Fid Q wakati ndo mnaendana mpaka ubini mzazi?
Hapana, FDQ tunaendana ubini lakini Babylon tunaendana swag.
Okay, thanks bro, asante. Oya mzazi.
Woza woza woza.
Ni aje P P to the T.
Yeah.
Au nimekosea? Naomba uniambie jina lako mzazi.
Yeah, P to the P to the T PPT.
PPT, nimekuona umemwaga sana maonyama mlani kwenye Cypher 1 na Cypher 2 na kuona kitu gani nitegemee?
Da, tegemeeni makubwa sana maunyama, switching za kila design. Kwa hiyo Cypher 2 mimi nasema ni kali sana zaidi ya Cypher 1 kwa watu wakae.
Sasa hivi naona kidogo muonekano mbadilisha, naona sasa hivi mfanya msuko fulani. Kwa nini umesuka mzee?
Da, ni kujitafuta brother, sio kila siku unakuta unavaa mamizula makofia wakati wewe ni msanii na watu wanakutizama.
Okay, turudi kwenye Makambako Cypher 2.
Yeah.
Kuna nyama gani umefanya mle ndani?
Makambako Cypher 2. Kwanza maunyama ni mengi sana ukiachana na maunyama niliyofanya mimi. Kuna wanyama wamefanya maunyama mengi sana mule ndani.
Yeah.
Kuna watu wamebadilika sana, kuna watu wameonyesha skills nyingi.
Tuongelee personal wewe hapo umefanya manyama gani?
Mle mtegemee uandishi wa tofauti, tegemea flows za tofauti, tegemea melodies pia kwenye rap.
Yeah. P to the P, una ngoma zako private mwenyewe umfanya?
Ya zipo private nilizofanya
Ngoma kama ngapi?
kama tatu.
Kama tatu.
Yeah.
Una video ushawahi kufanya?
Video kwa kweli ambayo nilifanya mimi kama mimi bado haijatoka, ila zipo ambazo nilifanya na wanangu kadhaa.
Okay, turudi kwenye swala la bongo nzima, rapa gani ambayo unaweza kutamani kufanya naye ngoma mpaka sasa?
Kwa sasa kwa kipindi hiki rapa ambaye namtamani sana kufanya naye ngoma ni wapo wengi alo.
Ndio. Mtajie mmoja special ambaye unaweza kumzawadia kama ukipewa bahati basi unamzawadia wewe.
Yeah, kwa sasa mimi kuna rapa ambaye namkubali sana japo kwa watu bado hawajamuelewa sana.
Nani?
Kuna naweza kumuita rapper, naweza kumuita singer, kuna mtu anaitwa Otak William.
Otak William.
Yeah.
Na ngoma kibao, wewe unataka Otak tu.
Yeah, yule jamaa yule ni hajatoka ila So mimi namheshimu sana. Kwa hiyo nikipata ngoma za kwangu mimi unapata YouTube, pia unaweza ukaitembelea Instagram P to the PPT_Pembuzi, unaweza kukutana na bio linki kwenye bio itakao kupeleka direct kwenye YouTube.
Okay, mzazi, ngoma zako tunapataje? Ndio. Ndio. Kwa hiyo tutegemee baada ya miaka mingapi mbele au baada ya siku chache katika Makambako hiyo basi utainua nini na kutetea nchi yako.
Alo, sasa hivi moto ni umewaka. Makambako kazi kwa uhakika. Kwa hiyo kuanzia sasa ni hivyo.
Okay, shukrani mzazi. Oh, Don aje?
Maangamizi.
Kamkaa inakuwaje dinki?
Kama kawa mzee, nimekuona Cypher 1 na Cypher 2 nakuona.
Yes, of course, yani Mungu anajalia.
Kwamba ukiua na Cypher nyingine unakuwepo, si ndio hivyo?
Yeah, uhakika ni kwa sababu nakuwa nafanya vitu vizuri.
Okay, thanks baba. Umefanya nini kwenye Cypher 2?
Da, Cypher tu nahisi nimefanya miujiza bro.
Mfanya miujiza kwamba kuna ambaye unahisi umemfunika wewe?
Ah, nahisi ni Don 14 hapo ndio nimemfunika.
Umemfunika Don 14 mwenyewe.
Ah, uhakika kabisa.
Kwamba hakuna ambaye amefikia kwako.
Yeah, uhakika ni Don 14 mwenyewe.
Okay brother, kuna kazi ambazo umefanya nje na hapa?
Yes, kuna kazi kama mbili hivi ambazo nimefanya tofauti na hizi.
Tofauti na hizi hapa, kazi gani?
Yeah. Kuna kazi moja inaitwa Jitu, alafu kazi nyingine inaitwa Mikiki.
Mikiki zina video?
Yeah, hapana ni audio tu.
Ni audio.
Yes.
Umpata ugumu gani kufanya Makambako Cypher 2 ukiwa studio?
Ah, Makambako tu hii hapa Cypher. Ah, ilikuwa so ugumu sana, unaelewa. Lazima tu ndo vile yani kidogo yani ile ugumu.
Location, vikwazo gani umevipata mzee?
Ah, location zilikuwa kawaida tu kama hivi ni tumefanikisha basi.
Lapa gani ya bongo ambayo unamkubali sana wewe?
Da, marapa wako ni wengi bro.
Mmoja special.
Kwa chance naweza nikambarikia ni Conboi bro.
Conboi pia, wewe msanii wa pili kusema unataka Conboi.
Yeah, yeah,
Kwamba kusini anawakosha sana Conboi.
yeah, Conboi ni mtu ambaye anani inspire. Unaelewa bro, kwamba napokuwa labda namsikiliza ni maybe the way alivyo, message yake yani ambapo anakuwa anatufikishia kwenye jamii na vitu kama hivyo hapo.
Ndio. Okay, thanks brother. Tunakupataje?
Ah, mimi hapa Don 14, ukiingia YouTube pale unakuta, ukiingia Instagram, yes.
Ya tuna sasa brother, wewe ni makalapa, si ndio hivyo?
Yes, of course yani.
Kwa hiyo tutegemee kitu gani kutoka Makambako?
Da, Makambako ndo kama unavyoelewa bro kwamba ndo jogoo lishawika, inabidi tufanye makubwa.
Pumbavu nyenye uongo.
Na tupaka masizi.
Brother ni aje?
Kama kawa.
Jina nani mzee?
Felix Dizoro Conscious MC.
Ndani ya Makambako Cypher nimekuona umetisha sana kutoka Makambako Cypher 1 sasa hii tu hii hapa unataka kitu gani?
Da, baada ya hii saifa kuna vitu kibao, kuna track Baba Bora nimefanya na Owen Fro Killer, lakini pia kuna ngoma nyingine ambayo still bado haina jina na Fro Killer, lakini pia kuna project kibao ambazo ziko mtaani. Kwa ukiingia kwenye YouTube channel ya Felix Dizoro kuna vitu kibao unaweza kukutana nazo pale.
Felix Dizolo.
Yeah.
Una ngoma kama ngapi?
Kama zaidi ya ngoma 10.
Zaidi ya ngoma 10.
Yeah.
Makambako Cypher 1 ulikuwepo?
Nilikuwepo ndio.
Okay, na imani uliua Makambako Cypher 2, je, tutegemee kitu gani?
Ni kitu kikubwa, nadhani wenyewe mnakuwa mnaona vile ambavyo imefanyika hapa kwamba kila mmoja amefanya vile ambavyo alitaraji kufanya na kimekuwa ni kitu kikubwa kwa kutoka stage ile ya kwanza na hii ya pili mpaka itakapokuja ya tatu. Nadhani kuna mauaji makubwa sana ambayo yanafanyika huko ndani.
Kitu gani kilikuwa gumu studio kwenye kurekodi audio ya Makambako Cypher?
Kwa mimi kulikuwa mna shida yoyote, lakini naamini labda producer ndo anaweza kupata changamoto ya wasanii wako. Unajua most of hip hop rappers wengi unakuta ameandika muda huo huo, anataka kuchana muda huo huo, kwa inahitaji experience kubwa sana ili iweze kurhyme vile ambavyo inawezekana.
Kwenye location shoot video?
Kwa mimi no shida, naamini kila mmoja ameona, directors wamefanya vizuri, wasanii wamefanya vizuri, walikalili mistari yao vile ambavyo ilikuwa iwe, kwa hiyo sijaona changamoto yoyote.
Tukumbushe jina tafadhali.
Jina langu kama nilivyosema, Felix Dizoro Conscious MC kwa hisani ya hip hop, kwa iko hivyo.
Shukrani mzee. Action. Oya Tasho.
Yeah.
Ni aje?
Kama kaa.
Wewe ni mgeni kwenye Cypher 2, si ndio hivyo?
Sio mgeni, ila Cypher ya kwanza nilifanya audio, video nilikosa kulingana mihangaiko.
Ila haukuwepo kwenye Cypher ya kwanza manake.
Nilikuwepo kwenye audio, sio video.
Okay, sawa, Cypher pili umeionaje?
Cypher ya pili iko shkopa sana, ni nzuri yani.
Wewe huko ndani umehusika vipi? Umeua, umefanya unyama mwingi au umeoje?
Na kama kawaida ni unyama tu, tumfanye unyama ambao unaeleweka kidesign fulani.
Umesema jina lako ni Stasho.
Yeah, Young Stasho.
Wewe ni MC, una ngoma ambazo umefanya peke yako kama ngapi?
Ngoma nilizofanya peke yangu zipo kama 4 hivi.
Kama 4?
Yeah.
Ngoma gani na gani?
Ipo inaitwa Dance,
Nyingine inaitwa Nambie, nyingine inaitwa Mama Sita, nyingine inaitwa Haso.
Turudi kwenye Makambako Cypher hapa.
Ndio.
Umpata ugumu gani kwenye kurekodi audio studio?
Ugumu sijapata ugumu wote kwa kuwa nilifanya tizi la kutosha kabla sijarekodi.
Kwenye location video?
Na pia katika location video hakuna ugumu wote kwa kuwa maandalizi yalikuwa tangia mwanzo mapema, kwa hiyo mambo yameenda safi.
Tukiongelea bongo kwa ujumla, mtu gani ambaye wewe unatamani kufanya naye kazi?
Kwa bongo hii, Conboi tu.
Yeah. Conboi.
Yeah.
Conboi Kanabino kutoka OMG, si ndio hivyo?
Yeah, kama ka.
Kwa nini Conboi?
Conboi namkubali yani since the scratch namuelewa tangia kitambo.
Kwa tutegemee kusini tutapata msanii wa kwanza kufanya ngoma na Conboi, si ndio hivyo?
Yeah, mimi ni kwamba.
Shukrani basi, tukumbushe jina basi.
Hapo ni Young Station, ukiingia katika Instagram andika Young Station, YouTube Young Station, usahau kusubscribe, like na comment.
Okay, thanks.